Usalama Fred Matiangi amesema kwamba wizara yake iko tayari kudumisha usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Matiangi alionya viongozi ambao wanachochea wananchi kuzua ghasia na kusema kwamba wizara yake inafuatilia matukio ya siasa nchini kwa ukaribu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kwamba zaidi ya Wakenya 760,000 wamejisajili kwa wapiga kura. Viongozi hao walizungumza katika shule ya serikali ya Kabete nchini katika mkutano ulioshirikisha viongozi wakuu wa serikali. Lameck Aungo na mengi zaidi.
Katika mkutano ulioshirikisha idara mbalimbali za serikali, waziri wa usalama Fred Matiangi alisema kwamba wizara yake iko tayari katika kudumisha usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu, na kusisitiza kwamba wizara hiyo inafuatilia kwa ukaribu matukio ya siasa nchini.
We have participated here and we have been asked both by our chairperson and the IEBC to ensure that we do our work effectively to support the conduct of free and fair elections. I would like to assure the country that we are prepared on our part and we are going to increase the energy and the focus we put on preparations for elections. Shortly, we will be adding 5,500 police officers who are coming out of college shortly and 300 specially trained cadet police officers who will work and beef up the work of the IEBC to conduct the elections.
Aidha, Matiang'i aliwaonya viongozi wa siasa wanaochochea wananchi kuzua ghasia.
And those that attempted to violate or break the law, we will do what we are required to do. We've taken counsel and very strict guidance from the Honorable Chief Justice and our colleagues on what we should do and how we should conduct our business. We will ensure that that is done. And this is not going to have regard to status, it's not going to have regard to positions.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kwamba hadi sasa jumla ya Wakenya 760,000 wamejisajili kama wapiga kura wapya, hii ikiwa ni idadi ndogo ikilinganishwa na matarajio yake ya kusajili wapiga kura milioni 4.5.
That as of today we have registered 760,000 plus individuals. The full report will be going out of all the counties. So we have only done 760,000 plus out of an expected almost 4.5, I mean 4.5 million. It's a very low turnout. I know Kenyans will normally wait until last minute to come out. So your last minute now is now because we are closing on 2nd of November. So my appeal is to Kenyans, please come out in large numbers and register because this is your only chance as the commission is coming near you.
Aidha, Chebukati amepongeza hatua ya idara mbalimbali kushirikiana kuhakikisha uchaguzi huru, haki na usawa. Kwamba hili kuhakikisha kwamba kuna haki na usawa katika uchaguzi mkuu ujao, tumeona maafisa wakuu wa serikali wakihusishwa pamoja na idara mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kuna haki na usawa katika mwaka wa 2022 ambapo sasa kutakuwa na uchaguzi mkuu. Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, taarifa safi sana kutoka kwa Lameck Aungo.